Mabibi kwa mabwana kutoka Afrika Kusini kwa Madiba mwenyewe mpaka Dar es Salaam, Tanzania. Hawa si wengine bali ni Joyous Celebration wakiwasili nchini Tanzania na kupokelewa kwa shangwe na Rejoice Tanzania. Bwana, hapa ni uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Dar es Salaam, na hapa ni mapokezi ya kuipokea kwaya maarufu kutoka huko Afrika ya Kusini. Haya wanafahamika kama Joyous Celebration. Wamewasili kama ambavyo unaona, ni shangwe kweli kweli la kuwapokea. Watu wanafurahia sana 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 namna wanavyowapokea hawa ndugu zao kutoka huko Afrika Kusini, tayari kabisa kwa ajili ya usiku mkubwa ambao unafahamika kama Rejoice Tanzania ambao utafanyika katika uwanja wa Uhuru Septemba 16. Itakuwa ni siku ya Ijumaa ambapo itaanza majira ya saa 10 jioni hadi saa 11 alfajiri. Ni shangwe kweli kweli, tutakwenda kusikia haya watakavyozungumza, lakini pia namna ambavyo mapokezi yalivyo, utaona vitu vingi sana. Kaa karibu na Msasa Online, tutakupasha kila kinachoendelea kuanzia mapokezi haya mpaka siku ya tukio. Kwa hiyo hauna haja ya kukaa mbali bwana. Wingu la Tanzania litatawaliwa na upako wa kweli kweli, kwa sababu watu hawa bwana wamefika hapa Tanzania na ni tayari maalum kabisa kwa ajili ya usiku wa Rejoice Tanzania. Hiyo ndo habari kubwa mjini sasa hivi. Aha, kwa hiyo mapokezi ni makubwa kabisa, wenzao wa Tanzania hapa wanawapokea kwa shangwe. Karibuni jamani. Sisi bwana hapa nyumbani Tanzania asili yetu ni upendo, ni furaha, ni amani. Jisikieni mko nyumbani. Kwa hiyo mambo ni safi kabisa. Kisha umekaa karibu na sisi, tutakuwa tunakupa updates zote. Hebu tusikie kidogo shangwe hilo haya la mapokezi, alafu tuendelea kuwa pamoja.
Yeah.
Yeah.
No, we are here now.
Okay. Okay.
And we do what we do.
Okay.
So what they expect, they will get. Like I said when I first came, that what we do is what we do all the time.
Okay.
We won't give you less.
Yeah. Okay.
We'll get you 100%.
Okay.
So the people who don't have tickets yet, they must go get their tickets.
That is what I want you to.
And people who are trying to get here, they must get here. Book your flights, drive, walk, run.
Yeah.
Come here. We are here for you.
Okay.
And we're going to give you our hearts.
Okay.
Yeah.
This is man to talk. Maybe for those people who are not yet having the ticket, what can you say to those people who don't have the tickets?
I would say when Joyous Celebration is in your town,
Nini bwana wewe?
Okay.
Tunarekebisha mambo yakae vizuri, tukuzuia nini bwana?
not having a ticket is a risk because it's a once in a lifetime experience.
Yeah.
Una akili kweli wewe?
Okay.
We never know when are we going to come back again, but also we never know what are we going to represent on that day.
Okay.
So it is important that when we are all supposed to meet together and glorify the name of Jesus, we definitely have an encounter that we need to leave there, and we also have an encounter to go home with.
Okay.
So everyone must come for themselves with an expectant heart to experience God through MTN Joyous Celebration.
Okay. For the last word from our lovely Pastor Jabu, can you say welcome to Tanzanian people?
How do I say it in Swahili?
Karibuni sana.
Karibuni sana.
Yes, of course. Makofi mengi mengi mazuri.
Yeah. Thank you so much.
Yeah.
We can't wait.
Okay.
Thank you so much. We love Tanzania.
Thank you so much.
So we're going to have a good time. So prepare. Don't bring your high heels. No, no, no. Because you're going to be dancing. We're going to have a good time in the presence of God. Thank you so much. God bless you.
Okay. So thank you so much, Pastor.
Okay.
We wish to have one singer, I mean a lady, so that we can talk some words.
Yeah. Yeah. Okay.
What you're expecting from Joyous Celebration, but personally from you.
Well, I think you'll see on stage, we dance like nobody's business. And literally when we, like, whatever energy that we have, we transfer to the people, and it's always fun.
Okay. Okay.
You know, with MTN Joyous Celebration, if you are standing from like song number one, you will be standing up until the last song.
Okay.
Yes.
A word, I mean, a word for a lady who are listening to you now.
For a ladies, all ladies who are listening, of course, who are listening to you now.
All ladies.
Yeah.
Ladies, we are the chosen ones.
Okay.
God knew when he was creating us.
Okay.
So please do come to the show and let's just have fun. And don't forget that God loves you and you are amazing and you are phenomenal.
Wow. Can we clap for her? Yes. Thank you so much jamani. Kama vile ambavyo tulikuwa tukisema siku zote, Joyous Celebration tayari wameshafika kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Thank you.
Kama mnavyowaona tuko na Pastor Jabu, lakini na wengine wengi tu. Ni kundi la watu 60 tayari wamekwisha kufika kwenye nchi yetu ya Tanzania na tunatarajia makubwa sana siku ile tarehe 16. Kwa hiyo kwenu nyinyi ambao mnatusikiliza sasa hivi, mnachotakiwa kufanya kikubwa ni kujipatia tiketi ya kwako. Of course kutakuwepo na tiketi mlangoni, lakini very important kupata tiketi yako mapema kupitia mfumo wa Nilipe app. By the way, kule utapata tiketi zako zote za shilingi 10,000, 20,000, 50,000, 100,000, 500,000 pamoja na milioni 1. So don't miss, tukutane tarehe 16 mapema sana. Milango itakuwa wazi kuanzia saa 6 ya mchana, lakini tukio litaanza rasmi kuanzia saa 11:30 ya jioni mpaka kuna kucha. Surprise nyingi kibao zitakuwepo kutoka nyumbani, watakuwepo Uinjilisti Kijitonyama, Neema Gospel, Essence of Worship, CVC, Chang'ombe na kwaya kutoka Arusha, Shangilieni pamoja na Eden, wote watakuwepo. So you really welcome you, tunawakaribisha sana. Turejoicike Tanzania, to rejoice evermore. Tunawakaribisha sana. Asanteni sana waandishi wa habari, Mungu awabariki.
Mtazamaji wa Msasa Online kutoka katika uwanja huu wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kama ambavyo natazama nyuma yangu, kwaya hii kutoka Afrika Kusini wamewasili nchini Tanzania. Wanafahamika kama Joyous Celebration na hapo wamepokelewa na Rejoice Tanzania kwa ajili ya usiku huo mkubwa kabisa ambao unafahamika kama usiku wa Rejoice Tanzania ambao ni Septemba 16 katika ule uwanja wa Uhuru Dar es Salaam Tanzania. Sasa hivi wameshafika Tanzania na ni furaha kweli kweli, shangwe kweli kweli, wakiwa wamepokelewa na wenyeji wao Rejoice Tanzania, na sasa hivi wanakwenda kupumzika kwa ajili sasa ya maandalizi ya siku hiyo kubwa kabisa. Unaambiwa itakuwa ni tarehe 16 Septemba katika uwanja wa Uhuru, ambapo maelekezo yote kuanzia kiingilio ni vizuri, yani rafiki kabisa, yani mtu yoyote una uwezo wa kufika kuabudu na kusifu katika usiku huo ambao utahusisha kwaya hiyo kubwa kabisa. Mbali pia na hao kuna kwaya nyingine mbalimbali, kuna waimbaji binafsi kutoka nje ya Tanzania na hapa Tanzania, wote watakuwepo siku hiyo kukupa kile unachostahili kukipata, kumsifu Mungu. Itakuwa ni siku nzuri sana. Kwa hiyo ni furaha kubwa sana, wageni ni wengi. Utaendelea kupata update zote kupitia Msasa Online. Tafadhali kaa na sisi ili uweze kuona yale yote yatakayokuwa yamejiri kutoka kwa wageni hawa ambao wamewasili kutoka Afrika ya Kusini. Mambo ni mengi kweli kweli, kuwa na sisi. Mimi naitwa Godson Mbili, nyuma ya kamera ni Nasoro Tanzania, na hii ni Msasa Online. Ambatana na sisi uendelee kupata update zote kuhusiana na mapokezi ya wageni hawa kutokea huko Afrika ya Kusini ambao wamewasili Tanzania kwa ajili ya usiku wa Rejoice Tanzania.